Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, leo tunakuja na moja ya masikitiko makubwa sana. Ndugai aliyewahi kuwa spika wa bunge awamu ya Mama Samia, awamu ya Magufuli, kwa kweli amefariki kwa muda mfupi sana, hali ambayo inakwenda kuleta mkanganyiko kiasi kwamba watu wanasherekea, wamefurahi kuona jinsi gani kiongozi ameweza kutoweka na barabara kuamuliwa kutengenezwa upya. Ndugai ametoweka, Ndugai ameacha simanzi kubwa sana kwa kupita ubunge na moja kwa moja kuingia katika masuala ya kupoteza uhai. Sehemu hii ni masikitiko makubwa kuona watu wakiwa wanasherekea, watu wanaonyesha kwamba walikuwa wanafurahi. Hawa watu ni kijiji kidogo, lakini wao walikuwa wanafurahia kuona Ndugai amenani. Kumbuka kwamba Ndugai ni mfanya siasa, ni lazima asiwe na watu ambao walikuwa wakimpenda wakiwa wanamkubali. Ni masikitiko makubwa sana kuona matukio kama haya yanaendelea, mambo ya fedhea, lakini nafikiria kwamba serikali itaingilia kati kuweza kufuatilia. Ndugai ameweza kuacha familia kubwa, ameacha mjengo mzuri, mjengo wa kifahari kwa kweli. Ameonyesha kwamba alikuwa akifanya kazi kwa ustadi, na ni ghafla ghafla tu watu wengi wanabaki wanajiuliza na wengine wanabaki wanasherekea, lakini sio kivile. Inaleta masikitiko makubwa kwa wale ambao watakwenda kutaka kujua mengi zaidi ya chaneli yetu. Imekuja kukusogelea na kukuonesha kwamba masikitiko yanazidi kuikumba nchi ya Tanzania kwa kipindi hichi cha kwenda kusubiria uchaguzi. Matukio yamekuwa mengi sana, sijui shida ni nini eh? Mambo ya siasa yana mambo mengi sana, siasa ina mambo mengi. Na leo sisi chaneli yetu ambayo inapatikana viunga vya USA wamekuja moja kwa moja na kukukagulia undani wa kiongozi huyu ambaye imeleta simanzi kuona baadhi ya wengine watu wakiwa wanasherekea, wanafurahia, wanafurahi kabisa kwamba hawana uoga wowote ule, kitu ambacho kinaleta masikitiko makubwa. Ndugai ametuacha, nyumbani kwake ndo hapo, na wengine wakinyosha mikono wakiwa wamefurahia na bonge la mjengo. Kwa kweli kweli ameonyesha kwamba alihudumu serikalini na alipata manufaa ya serikali. Kikubwa zaidi, kifo hakiangalii chochote kile. Kifo ni kifo tu, kitatufikia sisi wote, ila tutazidi kumtakia mkono wa heri huko aendako. Kama kutakuwa kuna mazuri, kama kutakuwa kuna mabaya, tuseme tu kwamba matukio kama haya ya kuona watu wanashangilia kiongozi alivyofariki inaleta masikitiko makubwa. Basi watazamaji, ni kwamba wengine wakiwa wanashangilia na bendera ya CCM, jambo ambalo limesikitisha sana baadhi ya nyadhifa mbalimbali, na wengine kusema kwamba hii ni uhaini, haijawahi kutokea kuona mtu amefariki na anashimangwa. Lakini pia vile vile ni jambo la kujiuliza, kwa nini viongozi wa serikali zetu za Afrika wanafariki hovyo? Shida ni nini? Kiundani utakugundua kwamba kuna mambo mengi ndani ya serikali zetu yanakuwa yanajificha. Haiwezekani mtu ukachaguliwa leo na moja kwa moja katoweka. Kwa kweli mtazamaji na msikilizaji.